Kutuambia kwamba baada ya kuona nakala ya barua kutoka kwa msajili, mgombea wetu asirudishe fomu. Kwa nini tunasema hiki ni kituko cha mwaka na ni aibu? Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 74 inakataza tume kupokea maelekezo au maagizo ya mtu yoyote. Ibara ya 74(4) inaitaka tume kuwa huru katika maamuzi yake. Barua ya msajili kwanza ilikuja kwetu sisi, tume wametiwa nakala, hawajaambiwa wao. Lakini hata ukisoma barua ya msajili hakuna mahali msajili wa vyama vya siasa anaiomba tume kutengua uteuzi wa Mheshimiwa Luhaga Mpina. Msajili anatupa msimamo wake au maamuzi yake kutokana na malalamiko yaliyopelekwa. Ulitarajia kwamba kwa sababu mchakato wa uchaguzi unaipa mamlaka tume ya uchaguzi kusikiliza pingamizi za watu wanaowekea wagombea, na katika sheria ile moja kati ya watu wanaoruhusiwa kuweka pingamizi ni msajili wa vyama vya siasa. Leo tarehe 27 tume inapokea fomu na kufanya uteuzi. Kifungu cha 36 na kifungu cha 37 cha sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani kinaipa mamlaka tume, msajili wa vyama vya siasa kupeleka pingamizi tume. La kujiuliza, kwa nini tume hawakusubiri sasa msajili hizi hoja alizokuwa nazo katika kuamua suala la Monalisa akazipeleka hoja hizi hizi kwenye tume wakati wa kuweka pingamizi? Hili jambo kwa tume hii ambayo ina watu tunawaheshimu wenye hadhi ya majaji wa rufaa katika nchi hii, wanafanya kituko na utoto wa mwaka. Tume wanafahamu kwamba msajili ana nafasi ya kuweka pingamizi. Msajili hakuweka pingamizi. Tume wanafahamu kwamba hakuna kifungu chochote cha sheria au kanuni zao au katiba kinachoipa mamlaka tume kwenda kumwambia mtu usirudishe fomu ambayo wao tume wameshaitoa. Hili ni jambo la mara ya kwanza linafanyika katika dunia. Yaani tume ya uchaguzi ishatoa fomu, alafu unamwambia mtu usirudishe. Wewe pokea fomu. Mwenye maneno yake, sheria imeweka wazi utaratibu wa kuweka pingamizi, alete hoja. Haukuombwa kwamba withdraw fomu yake, haukuombwa withdraw barua yake. Itoe amri juu ya maamuzi haya ya tume ya uchaguzi, lakini tumefungua kesi pia kutaka mahakama itoe tafsiri na amri juu ya maelekezo ya msajili wa vyama vya siasa. Tumeelekeza mawakili wafungue hii kesi under kile kinachoitwa extremely certificate of urgency kutokana na hatua na wakati ambao tuko nao. Lakini chama pia kinasisitiza msimamo wake wa kumwelekeza wagombea wetu wote nchi nzima na ikiwemo mgombea wa urais kuendelea na kurudisha fomu kama ambavyo ratiba ilivyopangwa. Sisi tunaamini kwamba uamuzi huu wa tume sio sawa, unakiuka sheria, unakiuka katiba na ni uhuni wa hali ya juu. Ni jambo ambalo hatuwezi kulivumilia. Tumewaambia tume kwenye barua yetu kwamba ni jambo ambalo hawakupaswa kulifanya, na kama kuna malalamiko basi mlalamikaji alete kwa njia ya pingamizi na sisi tutabishana naye huko. Masuala ya mchakato wa ndani wa uteuzi ni masuala ya ndani ya kitaasisi, hayawezi kuathiri sifa zilizowekwa kikatiba. Hii ndio imekuwa position yetu kwenye hili. Baada ya kusema hayo, ndugu waandishi,